A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina bil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Katika vikao vilivyopita tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kuhusiana na sadaka. Lakini leo insha Allah tutaongea kuhusiana na vipi mtu anafaa kutoa sadaka kutoka kwa mafunzo ya maimamu wetu alayhim afdalu salatu wassalam, yani baadhi yake, sio yote. Imepokelewa kutoka kwa Imam Ali anasema kwamba sadaqatu fi sir min afdalil bir, yani anasema Imam Ali kwamba sadaka katika siri, sadaka ukitoa katika siri, min afdalil bir, ni miongoni mwa matendo mema. Hakuna matendo mema kama mtu kutoa sadaka katika njia ya siri. Anasema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sab'atun fi dhilli arshillah, yani watu saba wako katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja wa hao ni nani? Ni rajulun tasaddaqa biyaminihi, ni mtu ambaye kwamba ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, fa akhfa, akawa ni mwenye kukificha. Yani kuficha sadaka ina umuhimu wake, kuficha sadaka iko na thamani yake pia kwa yule ambaye kwamba unampatia na pia kwa wewe ambaye kwamba unayetoa. Anasema Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu Al-Baqir ni mtoto wake Al-Imamu Zainul Abidin, anasema kwamba innahu, yani Imam Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam, kana yakhruju fi lailati dhalma, alikuwa anatoka katika usiku wa giza, fayahmilu jaraba, anabeba kitu kama gunia, ala dhahrihi, mgongoni mwake, hatta yaati baban baban, hadi anafika kwa mlango baada ya mlango, anabisha mlango akienda kwa mlango mwingine, fayaqra'uhu, basi anaibisha, thumma yunawilu man kana yakhruj, kisha anampa yule ambaye kwamba anayetoka kwake, ilaihi, anayetoka kwake. Wa kana yughatti wajha, angalieni Imam Zainul Abidin tabia yake. Wa kana yughatti wajha, na alikuwa anafunika uso wake, idha nawala faqiran, wakati ambao kwamba atakapompatia fakiri, lialla yaarifa, ili fakiri asiwe ni mwenye kumjua. Hii pia ilikuwa ni akhlaq ya Imam Zainul Abidin wakati ambao kwamba alipokuwa anapotoa. Lakini angalieni, imepokewa katika riwaya nyingine inasema kwamba innahu kana nas min ahli al-Madina yaishun, yani watu wa mji wa Madina walikuwa wanaishi, la yadrun, hawajui, min aina maashim, yani wapi inakuja riziki yao wakati wa usiku na ni nani ambaye kwamba alikuwa anaileta. Falamma mata Ali ibn al-Hussein, wakati ambao kwamba Imam Zain al-Abidin alipofariki, faarifu, wakawa ni wenye kujua kwamba Imam Zain al-Abidin ndiye ambaye kwamba alikuwa anawaletea chakula. Hii ndiye isharat, yani ndiye ishara ya maimamu wetu alayhim afdalu salatu wassalam, ndiye njia ambayo kwamba walikuwa wanatumia katika utoaji wa sadaka. Je, mimi nawe tutafanya vipi? Tuwafuate maimamu wetu alayhim afdalu salatu wassalam, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.